Hatua kubwa katika kupunguza maambukizi ya virusi vya UKIMWI ikishusha viwango kutoka asilimia 23 miaka 10 iliyopita hadi asilimia 10.6 kulingana na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Mlipuko. Licha ya mafanikio haya, kaunti hii bado imesalia miongoni mwa zile zenye viwango vya juu zaidi vya maambukizi ya virusi hivi nchini. Hata hivyo, kwa watu wenye ulemavu hasa viziwi, mapambano dhidi ya janga hili inakabiliwa na changamoto kubwa za mawasiliano wakati wa kupata huduma za afya. Brian Odhiambo ana mengi zaidi.
Katika kijiji cha Karading katika kaunti ndogo ya Ndhiwa, tunakutana na Charles Ligala nyumbani kwake akihudumia shamba lake kwa bidii. Licha ya nguvu za nje, sura yake inaonyesha maumivu ya matukio ya zamani. Ligala ambaye ni mtu mwenye ulemavu na anaishi na virusi vya UKIMWI, anasimulia safari ya majonzi ya jinsi alivyoambukizwa virusi hivyo. Baada ya kumpoteza mke wake wa kwanza, Ligala alioa tena akitumaini kujenga upya maisha yake. Hata hivyo, mke wake wa pili alimwambukiza virusi kwa bahati mbaya na baadaye akamwacha alipogundua ukweli huo.
I got married to my first wife and she was just okay. She passed on. Later on, I got married to second wife. She was HIV positive, and I got HIV from her. When I went to a hospital, I was diagnosed with HIV. It was viral load was around 400,000. I was very weak. I was almost dying. I was even surprised. I was advised to take drugs to protect me.
Leo ana mke anayemsaidia, Caroline Achieng, ambaye hana virusi vya UKIMWI naye hana uwezo wa kusikia. Hata hivyo, wanakumbana na changamoto kubwa za kupata huduma za afya kutokana na matatizo ya mawasiliano katika hospitali.
The hospital, we got tested. My wife was negative and I was my wife was negative and I was positive. So we were advised, we were counseled on how we can live, stay healthy together. But you see, it was through writing and I didn't understand much because of the communication barrier. So the government are not helping us in that area of communication.
Kama ilivyo katika hali yao, suala la mawasiliano katika vituo vya afya ni tatizo kubwa kwa wanajamii wengi na viziwi katika eneo hilo. Kennedy Oyo, mwenyekiti wa shirika la Tunaenda Deaf Empowerment Community Based Organization, alisisitiza ukubwa wa tatizo hili na kuomba serikali iwaajiri wakalimani wa lugha ya ishara katika hospitali.
The top challenge is about communication barrier. If maybe the communication barrier challenge can be solved, how can we solve this issue of communication barrier is through employing sign language interpreters so that the deaf community can access information, maybe how to use the drugs.
Juhudi za kushughulikia pengo hili zinaendelea. Stephen Oyugi, anayefanya kazi na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Milipuko, alisisitiza dhamira yao ya kuwawezesha wanajamii viziwi.
We've enhanced our public education and sensitization targeting the deaf among other population groups, because we realize that without proper education, our efforts targeting this particular group will go into waste.
Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.